Ilikuwa ndani ya Yesu ndiye Mungu. Sasa yangu ilikuwa ndani ya Mungu.
Uko na andiko Yesu ni Mungu?
Ndio.
Atoa.
Sasa usubiri kidogo basi.
Hebu Waislamu mkono juu. Yaani unatetea Yesu ni Mungu wakati huna andiko mpaka ugugu na unasema kabisa Yesu ni Mungu. Hebu kijana mdogo huyo hapa. Hebu njoo mwenye viatu vyeupe hivi. Na kuona ni kijana mpole sana. Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Pamoja.
Unaitwa nani?
Alan Moses.
Alam Nashrah.
Moses.
Alan Moshe. Hebu nenda pale. Mimi nidhani Alam Nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Nishangaa sana. Hebu Waislamu.
Pamoja.
Unaitwa nani?
Alan Moses.
Alam Nashrah.
Moses.
Alan Moshe. Hebu nenda pale. Mimi nidhani Alam Nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Nishangaa sana. Hebu Waislamu mkono juu. Wewe si kijana mdogo. Hebu Waislamu mkono juu. Kaka anajiangalia kwenye kioo anasema ako bize. Kioo cha nyumbani kilivunjika sasa. Hatari sana. Ako wapi yule kijana wangu? Hebu kalia hapa nisikie jina lako vizuri. Nilistuka sana. Unasema unaitwa nani?
Moses.
Moses. Moses. Yaani Musa. Dini yako?
Kristo.
Musa Mkristo. Mbona? Imekuwaje? Musa. Musa ni Muislamu kakaangu. Kuna mahali ulisoma kwa Biblia Musa Mkristo? Ulishawahi hiyo? Moses. Ushawahi somewa mahali Musa alikuwa Mkristo? Moses, dini yako ni gani?
Kristo.
Mkristo. Musa alikuwa Mkristo kweli? Hebu mpe nikuonyeshe kitu. 10:84 Qur'ani. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Yaani wewe una imani Yesu ni Mungu mpaka sasa unahangaika kutafuta andiko linalosema Yesu ni Mungu, unapata taabu na una imani hiyo. Endelea kusoma, inasemaje?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na Musa akasema,
Hebu mpe kwanza, nani huyo anasema hapo? Kuna jina limetajwa, limetamkwaje?
Musa.
Musa. Musa akafanyeje? Akasema, hebu soma hiyo aya. Aha.
na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu.
Ndio. Enyi watu wangu. Hebu kwanza mpe. Wewe umemwamini Mwenyezi Mungu kabisa?
Naamini.
Wewe Mungu ni wangapi?
Moja.
Mmoja tu. Sasa Musa akaambia, akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa mnamwamini nani? Kwa mujibu wa Qur'ani inasema ikiwa mnamwamini nani?
Yesu.
Yusufu.
Yesu.
Ha, rudia tena. Rudia tena. Ai, kijana huyu naye inasemaje?
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Musa akasema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, mpe sasa. Wewe unamwamini Mungu. Mungu ni mmoja. Musa anaongea na watu wake, anawaambia enyi watu wangu, ikiwa mnamwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Nawe pia si unamwamini Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Na Musa unamwamini?
Anaamini.
Unamwamini Musa? Akisema jambo utasikia. Musa akisema kitu, wewe utakubaliana naye ama utamkataa rafiki yako? Hebu mpe amalizie. Ehe. Musa akasema
Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
ndio. Mpe. Musa anaambia watu wake wamtegemee nani?
Muislamu.
Eh? Rudia tena mara ya mwisho. Sikiliza vizuri. Ehe.
Basi mtegemeeni yeye.
Basi mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu, mpe. Musa anawaambia watu wake nini?
Nini yeye?
Kama nyinyi ni watu gani? Wa dini gani?
Na Muislamu.
Waislamu. Kwa hiyo Musa dini yake ni,
Muislamu.
na wewe unaitwa nani?
Alan Moses.
Moses. Jina lako Moses, sio? Kiswahili Musa.
Yes.
Wewe Moses ni Mkristo.
Kristo.
Musa ni, mtapatania wapi sasa?
Muislamu.
Yaani Musa msikitini, Moses kanisani. Wewe hapo unaponaje? Uko na miaka ngapi siku hizi?
21.
20. Nasikia sauti yako hii. Umeweka mtu kwa nyumba tayari?
Bado.
Bado sio? Mpaka unga ushuke bei ndio uweke kabisa. Lakini unatarajia sio?
Bado bado.
Hata utarajii miaka 21 bado kabisa eh?
Bado bado.
Ufikiri Musa. Sasa Musa ni Muislamu, unaonaje na wewe kama Muislamu kaka? Ukamfuata Musa. Umefuata jina zuri Moses. Hata katika tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kizungu imeandikwa Moses, haina shida. Lakini Moses tunamkuta wapi? Msikitini, sio? Na yeye Musa kanisani, mtapatana kweli?
Tuwezi patana.
Unaonaje ukawa Muislamu kwa hiari yako? Kitambulisho si unayo siku hizi?
Iko.
Maisha unajitegemea mwenyewe ama wazazi?
Mimi mwenyewe.
Si unaona? Wewe si uko na stovu yako siku hizi? Ama jiko la makaa? Unga si unaendea mwenyewe dukani?
Ndio.
Sasa tatizo liko wapi? Si ukubali tu Uislamu uwe kama Musa kwa hiari yako tu. Mfano, mimi nakupa mfano mdogo tu. Hebu mpe huyo nikuonyeshe kitu. 34:8 kitabu cha Kutoka. Hebu chukua maiki kwanza kabla akifungua. Wewe huwa unasoma soma Biblia kidogo.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka unajua ni cha nani? Vitabu vitano kuanzia kitabu cha Mwanzo, sio? Hapana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kisha kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unajua mwenyewe hivyo vitabu? Umjui?
Ndio.
Hujui kabisa? Hebu tuache hiyo kama hajui. Hebu rudi tumjulishe kwanza vitabu vya nani? 4:4 kitabu cha Malaki. Malaki hicho nacho utatafuta. Malaki ni mwisho kabisa wa Agano la Kale. Utapata kitabu cha Zakaria kisha kitabu cha Malaki.
Wapi mwalimu?
4:4.
Ine nasema ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Aha. Aha. Rudia tena.
Ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Ndio. Mpe sasa. Kumbe Taurati ni kitabu alichopewa nani? Kwa mujibu wa andiko hilo. Ama arudie tena. Rudia tena. Ehe.
Ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Ndio. Mpe Taurati kumbe ni ya nani?
Musa
Sasa hicho kitabu cha Musa, jamaa kwa ujanja wao wamekifanya vitabu vitano. Kuna kitabu kinaitwa Kutoka, wanasema hicho nacho ni cha Musa. Sikiliza kinasemaje kitabu hicho? 34:8 Kutoka. Musa huyo, hebu msikilize kisha uniambie ni wa dini gani. 34:8 kitabu cha Kutoka.
34:8 inasema mwalimu, Musa akafanya karaka.
Ndio. Mpe nani huyo ametajwa hapo?
Musa
Musa, si jina lako hilo? Akafanya karaka. Endelea. Musa akafanya karaka, ndio.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, ndio.
akasujudu.
Akasujudu. Hebu mpe maiki.
Bwana,
Umeona vile nimefanya mimi? Eh?
unaona
Musa kumbe anafanyeje?
Aliinamisha kichwa chake.
Akafanyaje? Akasujudu, si ni kweli?
Ndio.
Wewe pia unasujudu. Wewe si unaitwa Musa?
Ndio.
Na Musa anafanyeje?
Sujudu.
Anasululu. Naye ana matatizo. Musa naye si anasujudu, sio? Kijana, Musa anasujudu. Si ni kweli? Na wewe unaitwa Musa. Si ni kweli? Na wewe unasujudu? Husujudu. Hebu tuambie, wanaosujudu ni watu wa dini gani? Sema tu ukweli.
Waislamu.
Waislamu. Kwa sababu Musa ni Muislamu na yeye anafanyeje? Uko sawa hapo? Unaonaje ukamfuata Musa kakaangu ili nawe uweze kusujudu? Bado sio? Hebu mpe ukaka wa mwisho kabisa huko. Huyu nimempa kazi.
Murume
Huyo nimempa kazi ya dakika 2.
ya
Anaifanya dakika 50 kutafuta andiko linalosema Yesu ni nani?
nani
Ni Mungu. Murume, habari yako?
ya mzuri mzuri
Habari ya siku nyingi. Mimi nakuona unatabasamu.
Una smile ukiwa na maiki.
Niko na furaha.
Uko na furaha. Vipi furaha hiyo inatoka wapi kaka? Mbona umefurahi?
Ya maneno yangu.
Yako binafsi ama mshahara umeongezwa kazini?
Imeongezwa. Niko na swali kwa hiyo andiko. Kwa hiyo maneno ya ulikuwa unaongea hapa ya Musa.
Aya. Ndio.
Musa alipewa kitabu gani?
Mimi Malaki 4:4.
Musa.
Kitabu cha Malaki 4:4. Kama ulikuwa hapo ingekuwa huulizi tena hilo swali, ungekuwa umeelewa. Lakini leo hauko shamba, nashindwa kuelewa mbona ukawa hujanielewa. 4:4 Malaki inasemaje?
Kumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Ehe. Rudia tena.
Ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Ndio. Mpe sasa.
Ana
Kumbe Musa amepewa nini?
Torati.
Unakubali kwamba Musa ni mtumishi wa Mungu, sio?
Nakubali sasa. Na ni Muislamu.
Na ni Muislamu.
Sasa kwa hiyo swali, si nyinyi mnasemanga Torati ishaharibiwa?
Sisi sio hiyo tunasema hapo.
Kwani Torati ni ngapi?
Torati ni moja.
Sasa kazi hii ni gani?
Hiyo si ni kumbukumbu? Katika andiko tuliyosoma Musa kapewa kumbukumbu ama kapewa Taurati?
Akapewa Torati
Hebu mpe sasa huyo kumbukumbu la Taurati 1:1.
Wacha nikumbuke.
Nisomee maneno ya juu. Inasemaje?
ngapi mwalimu?
Kauliza kijana, ikiwa Musa kapewa Taurati na nyinyi mnatuambia Taurati imeharibiwa. Kumbukumbu la Taurati 1:1.
1:1. Haya ndio maneno Musa aliyowaambia Israeli wote.
Maneno ya juu inasemaje? Maneno ya juu hapa.
Kitabu cha 5 cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati.
Mpe sasa.
Ana
Kitabu cha ngapi?
ya 15.
Leo hauko shamba, nashangaa bado unapotea.
Ya tano.
Rudi tena, mrudishie tena. Maana wewe ukiwa shamba mimi nakukubali. Maana unakujaga na mzigo wako kabisa hapo. Leo uko sawa. Inasemaje?
kitabu cha 5 cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati.
Mpe sasa. Kumbe kitabu cha 5 cha Musa kinachoitwa nini?
Torati.
Kumbukumbu.
Kumbukumbu. Kumbukumbu.
Eh.
Na tunaona katika kitabu cha Malaki Musa kapewa kitabu gani?
Torati.
Na hii neno kumbukumbu imetokea wapi?
Mimi nilikuwa nataka kuelewa hivyo sasa.
Aha. Sasa nataka kuelewa neno kumbukumbu limetokea wapi? Mpe huyo sasa. Dibaji. Dibaji. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Anzia pale. Twende, inasemaje?
Inasema mwalimu.
Aha.
Kisha
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi katika dibaji. Itabidi muweke alama hapo, alama. Na mpaka upate, mimi niko hapa na kungoja. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yalitumika katika janibu mbalimbali. Umepata
bado mwalimu sioni.
dibaji ya Biblia?
Niko hapo lakini sioni.
Huoni hapo? Mimi naamini unaona. Hebu mpe maiki kwanza. Kaka, kwa mujibu wa neno kumbukumbu, maana yake ni vitu vimekumbukwa kumbukwa, kwa sababu Taurati yenyewe haipo.
Aelewa ni
Watu wakakaa chini wakaona wakumbuke kumbuke yale waliokumbuka katika Taurati. Lakini Musa kitabu alichopatiwa na Mungu kinaitwa Taurati.
Niko na swali.
Uliza.
Turudi kwa darasa kidogo.
Aturudi tu kaka.
Mwalimu akikuuliza ile mwalimu anaweza ingia kwa darasa tuseme Monday.
Ndio.
Aongee maneno ya Saturday ama Friday.
Ndio.
Unajua anaweza ambia wanafunzi inueni mkono juu, mtu aujibu ile swali tuliuliza ile siku, ilishindwa kujibika.
Ile siku mwalimu ndio alishindwa kujibu.
Ni wanafunzi.
Walishindwa. Kwa hiyo
Anaweza ambia mwanafunzi wewe ile nataka ukumbuke ile swali niliuliza ile siku ikajibu. Mwanafunzi anaweza shindwa kumbuka, amwambie hebu jaribu kukumbuka.
kukumbuka kumbuka.
Sasa kukumbuka kumbuka, unajua ile maneno naambia ukumbuke kumbuke, hiyo maneno ilikuwa, yaani ni kusahau na sahau.
Ndio. Ili aha.
Unapata?
Sasa katika kukumbuka utakumbuka yote ama baadhi?
Utaongea yale unakumbuka.
Yale ambayo hujakumbuka
Utaacha.
Imepotea.
utawacha. Sasa ndio maana kuna kumbukumbu la nini?
La Torati.
Kwa sababu mengi walifanyeje?
Walisahau.
Nimesahau.
Sasa mpe sasa huyo nikuonyeshe.
Sasa haya walikumbuka.
Mathayo 5:17. Kitabu cha Mathayo. Tunaenda vizuri kwamba hiyo ilikuwa kukumbuka kumbuka. Ndio maana huyo anakumbuka kumbuka anaandika hapo. Anakumbuka vile anakumbuka anaandika. Na mwingine akikumbuka anaandika. Lakini msikilize mwenyewe Yesu anasemaje.
Inasema mwalimu, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
5:17 Mathayo. Ndio. Mpe. Haya ni maneno ya nani?
Ya nabii.
Nani?
Ha?
Ya nabii nani?
Yesu.
Yesu. Anawaambiaje watu wake?
Arudie.
Arudie tena, leo hayuko shamba. Mpe tena, ehe.
Urume, urume.
Sema mwalimu, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Ndio. Mpe. Anawaambiaje wanafunzi wake?
Sidhani alikuja kutambua Torati.
Sio kutambua. Arudie tena mara nyingine. Inasemaje?
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Mpe. Anasemaje Yesu?
Kuitangua Torati.
Kuitangua nini? Sio kumbukumbu, ni nini?
Torati.
Kwa hiyo kumbe Yesu anajua Musa kapewa kitabu, sio? Gani?
Torati.
Neno kumbukumbu limetoka wapi?
Kumbukumbu hata si mimi nimejaribu kueleweza.
Yaani hivyo kwamba Taurati original hakuna, lakini kuna nini?
Kuna kumbukumbu.
Na Mungu hajawahi leta katika ardhi hii kitabu kinaitwa kumbukumbu la, hakuleta hiyo.
Torati. So kumbukumbu ilipewa nani?
Hakuna mtu amepewa kumbukumbu. Tumeshangaa sisi katika Biblia, sijui nani kakumbuka hizo vitu kaweka huko.
Sasa mbona huwa unatumia hii kitabu kufundisha nayo watu?
Si nimetumia kukufundisha wewe ili ujue kwamba Musa hajapewa kitabu gani?
Umenifundisha.
Ndio, nimekufundisha kwamba Musa Mungu hajampa kitabu gani?
Kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Kampa nini?
Torati.
Si nimekufundisha hilo? Baada ya kuona neno kumbukumbu, sio? Kwa hiyo kuanzia leo ukubali kwamba Mungu alimpa Musa kitabu kinaitwaje?
Torati.
Sio nini?
Kumbukumbu.
Basi chukua hiyo, nenda naye nyumbani. Mpe huyo kaka huyo. Wewe Messi. Messi, amani ya Mungu iwe nawe. Mpe tena Messi. Umepata andiko linalosema nini?
Nimepata andiko. Maandiko ziko nyingi zinaothibitisha umungu wa Yesu Kristo.
Mbona? Hebu ngoja, kama ziko nyingi, umechukua karibu dakika 20 kutafuta, na kama ziko nyingi mbona hukutoa mwanzo?
Ziko nyingi sana. Sikutoa mwanzo sababu nilikuwa nimefika, unaniuliza maswali, nitakiwa nitulie kwanza kidogo, niingie kwenye mada sasa.
Yaani wewe ulikuwa, hebu kwanza Waislamu mkono juu.
Yeah.
Waislamu mkono juu, tuko wengi sana. Majaketi hapa yapo yanauzwa. Bei ni rahisi. Hebu kuna kaka naona pale. Dada, hebu nimsalimie dadangu hapo juu. Dada nikusalimie. Usiondoke. Wewe nikusalimie dada. Usiondoke. Ah, dada naye. Haya, namuona shekhe wangu Amiri. Hebu pita kabisa huko. Allahu Akbar. Hebu apewe kiti huyu bwana huyu. Huyo tulienda naye mbali sana. Hebu kaa pale. Chukua kiti. Hebu huyu kaka mwenye viatu vya dukani. Wewe nisalimie kakangu, wewe sirudi nyuma, kuja nisalimie. Njoo nisalimie bana. Salamu tu, njoo nisalimie. Mbona unakataa salamu? Wewe ungeitwa na Jeni. Amani ya Mungu iwe nawe. Ushawaiona mike? Hebu kaa hapo uione vizuri. Hebu kaa. Waislamu mkono juu. Naona amestuka, ameangalia kichombo, anaona hii ni gani tena? Waislamu mkono juu. Waislamu tuko wengi. Hebu teremsheni. Hebu mpe Messi, tuchukue time kidogo. Messi, uko na andiko Yesu ni Mungu.
Naam. Nina andiko linalothibitisha Yesu ni Mungu.
Linasemaje andiko lenyewe?
Asome Yohana 1:1 asome ndio.
Moja moja nikutie shuleni hiyo. Haya, twende. Hiyo ndio nilianzia mafundisho wakati nafundishwa kazi hii. 1:1 Yohana.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Safi. Rudia tena ili nikimhoji baadaye asikimbie, akienda 14 namfuata huko. Inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ehe. Mpe sasa. Naam.
Na Biblia inasema katika Yohana, hapo mwanzo kulikuwa neno, na huyo neno alikuwa pamoja na Mungu.
Ehe.
Alikuwa pamoja na Mungu na huyo neno alikuwa Mungu.
Rudia andiko hilo. Rudia hilo andiko.
Uongo. Uongo tupu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Ndio. Mpe. Alikuwa pamoja na Mungu ama alikuweko kwa Mungu?
Okay, alikuwa kwa Mungu.
Hebu sema sorry.
Yeah.
Yote ni Kiswahili tu. Yote ni Kiswahili.
Usiongeze kitu.
Uongo.
Okay, alikuwa kwa Mungu Na huyo neno alikuwa Mungu.
Waambie watu sorry kwanza. Ulichanganya mambo hapo.
Hakuna sorry hapo.
Sorry iko. Ulisema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwepo pamoja na Mungu. Haya maneno mnatoa wapi?
Twende kwenye nani? Twende kwenye point. Twende kwenye point.
Nataka kwanza kiri.
Twende kwenye point.
Nataka usiongeze jambo.
Alikuwa kwa Mungu, alikuwa pamoja na Mungu, yote ni Kiswahili tu.
Kwa hiyo wewe na Biblia nani kweli?
Yote ni Kiswahili. Yote ni Kiswahili.
Wewe na Biblia nani kweli?
Hicho Kiswahili kinapita.
Unataka kuongeza kitu ili ujifanikishe hapo, na mimi sikubali. Sio, unaongeza kitu ili upate faida.
Mbona ni mimi natoa alikuwa pamoja na Mungu, naweka alikuwa kwa Mungu.
Hapo mwanzo
Naiweka hiyo sababu hiyo nani version inaongea hivyo.
inaongea hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ile yako ulikuwa umekosea.
Okay, nilikuwa nimekosea huko.
Sema sorry, sema sorry.
Sorry.
Si hivyo tu. Wewe unataka uende mbali wakati jambo dogo hili.
Sawa.
Yaani umalize bando wakati ni kitu kidogo.
Twende point, twende point.
Haya, rudi sasa katika ile andiko nikushuhudishe kitu. Twende. Aha.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuweko neno, ndio.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye neno alikuweko kwa Mungu, ndio.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Chukua sasa. Haya, tufundishe. Maana yake nini maneno haya?
Maana yake ni hapo Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, na hiyo neno alikuwa kwa Mungu, na hiyo neno alikuwa Mungu.
Aha. Ndio. Ndio.
Nitapenda asome ili tumjue neno ni nani. Asome 14 ile ile ulisema wewe.
Sio nilisema mimi sinajua unaenda huko.
Niko naenda huko.
Utaenda wapi tena?
Ndio.
Utaenda wapi?
14. Soma 14.
Nenda 14.
Tumjue neno ni nani, neno ni nani.
Nenda 14. Nenda 14. Wewe unafikiri utaniweza huko?
1:14.
14 nenda.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio. Ehe. Safi. Mpe. Mpe. Ehe, tuambie.
Huyo neno naye alifanyika mwili.
Ndio.
Alifanyika akakaa pamoja nasi na
Usiongeze mambo.
ndio hivyo. Unakataa nini?
Rudia tena, utasema sore mara ya pili. Rudia tena. Mimi nakukamata humo humo. Inasemaje?
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Safi. Mpe. Baada ya kufanyika mwili akafanyeje?
Akakaa kwetu.
Na wewe unasemaje?
Akakaa kwetu.
Na wewe ulisemaje?
Nikisema akakaa pamoja na sisi maana yake nini? Yote kitu kimoja.
Umepata wapi? Hakuna. Usiongeze kitu.
Tatizo unatafuta kutoka kwenye mada.
Ngoja kwanza. Sitoki kwenye mada.
Unatoka kwenye mada.
Hebu subiri.
Hiyo ni ujanja tu.
Subiri kwanza. Wewe na Biblia nani kweli?
Mimi na Biblia nani kweli? Vyote ninavyoongea hapa ni Biblia. Version
Biblia inasema naye neno alifanyika nini?
twende kwenye point mzee. Twende kwenye point.
Mimi sitaki nikuachilie mahali unataka.
Yaani twende kwenye point. Mimi naona kama unaanza kunichelewesha tu.
Sikucheleweshi.
Unaanza kunichelewesha.
Wewe unajichelewesha.
Huyo neno ni Yesu Kristo. Huyo neno wanaongelea hapo ni Yesu Kristo.
Ndio.
Ule alikuwa mwanzo, alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Kwenye hii andiko inathibitisha kama Yesu Kristo ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu ndio.
Kuna andiko linasema inna lillahi. Harudia hilo andiko sasa, kisha nikutie shule yote mawili. Inasemaje?
Inasema mwalimu, naye neno alifanyika mwili
14 nenda. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Maliza. Mpe utukufu kama wa nani?
Huyo neno alipokaa kwetu tuliona utukufu kama wa mwana wa Mungu, lakini huyo neno
Ndio. Usiongeze kitu.
amesema
Hapa sio kanisani.
ndio hivyo,
Hapa sio kanisani. Hapa inasomwa vile ilivyoandikwa. Rudia tena, rudia tena.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake,
Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Ndio.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Mpe utukufu kama wa nani?
utukufu kama wa mwana wa Mungu.
Huyu mwana nani?
Utukufu tulipoona, sisi tuliona hiyo neno wakati ilifanyika mwili, tuliona utukufu kama wa mwana wa Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Huyo mwana wa Mungu, ngoja kwanza.
Lakini Yohana anasema hapo mwanzo huyo neno alikuwa Mungu.
Mwana wa Mungu hapo imeandikwa. Hapa sio kanisani. Kuna neno mwana wa Mungu hapo.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ehe. Na wewe ukasema mwana wa nani?
Sisi tunapoongea baba ndani ya Bible tunajua baba ni moja, ni Mungu. Hapo kwenye hii context ya hii andiko baba ni Mungu.
Uko vizuri leo kweli? Leo uko sawa?
Iko vizuri kweli? Kwenye context hapa
Huyo akakaa kwetu, sio?
ndio
Tukauona nini?
tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
Kama huyu mwana pekee ni nani?
ni Yesu Kristo.
Aliyetoka kwa nani?
Ametoka kwa Baba.
Na unasema Yesu ni nani?
Nasema Yesu ni Mungu sababu Yohana anasema huyu alikuwa, huyo neno alikuwa hapo mwanzo kulikuwa neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu.
Haya, mpe tena. Mpe sasa tumtie kule. Yaani hapa umejiuza mwenyewe.
Hapana, ni wewe ndio unatafuta kuchanganya changanya.
Haya, mpe sasa moja moja hiyo twende. Nikuonyeshe ubabaishaji wa maneno hapo. Moja moja, mwanzo anzia hapo.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Subiri, kwa mujibu wa Biblia Yohana peke yake ndio anakuja kuwaseti watu katika hili habari. Yaani katika Injili nne wanazodai kwamba ni za Yesu, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, huyu mwinjilisti mmoja tu ndio anakuja kuthibitisha andiko hilo. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Mathayo hakuwahi kutamka maneno hayo. Marko hakuwahi kutamka maneno hayo. Luka hakuwahi kutamka maneno hayo. Akaja mmoja tu, Yohana akasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Huu ni uongo wa wazi. Haiwezi patikana neno bila mtamkaji wa neno. Ukisikia neno maana yake ni kauli. Haiwezi kutoka kauli. Kinachotangulia kwanza ni mtamkaji wa kauli. Leo mimi huyu kaka mwenye kofia ya mabati hapo sijazungumza naye, siwezi jua kauli yake, lakini kwa sababu yeye katangulia kufika, kisha kauli yake tutaisikia. Kuna malalamiko au unafunga viatu sasa? Hebu angalia vizuri, haiwezi toka kauli kwanza apatikane mtamkaji wa kauli yenyewe. Haiwezi kuwa na neno mwanzo. Yohana peke yake ndio anasema habari hizi, na ukitaka kuthibitisha kwamba hizi habari si za kweli, Mwanzo 1:1, kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake wa kwanza, 1:1 Mwanzo, ni kuonyesha hizo kauli.
Inasema mwalimu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Naam, subiri, anza tena, unawasikie raha hao.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Unaona sasa, kumbe mwanzo Mungu ndio katangulia. Baada ya kuwepo Mungu akaziumba mbingu na nchi, lakini ameumba mbingu na nchi kutumia neno. Haingewezekana litamkwe neno kabla ya Mungu kuweko. Mungu katangulia, kisha akaumba mbingu na nchi kupitia neno. Endelea.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Endelea.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Subiri. Kwa hiyo hapo mwanzo Yohana anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Sasa ikiwa ripoti hii Yohana anaripoti kwamba kilichotangulia ni neno, tumuulize swali, tuwaulizeni wachungaji. Ikiwa Yohana anasema mwanzo kulikuweko neno, huyu mtamkaji wa hilo neno alikuwa nani? Mpe maiki.
Mtamkaji wa hiyo neno alikuwa ni Mungu.
Ni Mungu. Asante sana.
Tunaposema Yesu Kristo ni neno, ni neno la nani? Ni neno la Mungu.
Subiri sasa.
Neno la Mungu.
Kumbe mtamkaji wa maneno ni nani? Hayo maneno mtamkaji nani?
Mzee.
Niko.
Iko hivi. Yaani vitu vingine tunatakiwa tuelewe tu kwa urahisi.
Wewe unataka kuthibitisha
Wewe hapo unajua unapoongea, unatoa maneno, si ndio hivyo?
na natoa maneno. Ndio.
Inamaanisha hivi, kama ulikaa na mtu hata miaka 10 akipita huko, hata pasipo kukuona atasema yule mzee anayeongea ni mtu fulani, kwa kusikia tu maneno yako.
Baada ya kufanyeje? Baada ya kufanyeje?
Kusikia maneno yako.
Asante.
Sasa Yesu Kristo ni maneno, ni neno la Mungu, na
Kabla subiri sasa. Hebu tuje kwa mfano wako. Tuje kwa mfano wako kwamba mtu akinisikia hata kama ako mbali atajua ni mimi nazungumza.
atajua ni wewe ndio.
Sasa kinachotangulia ni mazungumzo yangu ama ni mimi?
Hata
Ili watu wanisikie, yalianza kutangulia maneno ama mimi?
Inapotangulia, utangulia ni wewe.
Ni mimi.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe
Lakini wewe hauna tofauti na maneno yako. Hakuna tofauti.
subiri uko, narudi kwako.
Yesu hana tofauti na Mungu, sababu Yesu ni neno la Mungu, ni neno. Wewe ndio, wewe sio tofauti.
Narudi kwako kwa dakika moja. Narudi kwako. Uko na andiko Yesu ni Mungu.
Niko na andiko Yesu ni Mungu. Hii inatoka kuonyesha hapo nani?
Hiyo imekukataa.
Unakataa.
Tena 14 hapo nikufundishe tena mara ya pili.
Hamna kitu.
1:14 twende. Inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo Yohana
Yohana 1:14. Hiyo inakutupa kando. Inasemaje?
inasema mwalimu,
1:14.
kitabu cha Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake,
1:14. Ndio. Twende. Nasi tukauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Mpe. Kumbe kuna utukufu kama wa nani?
Kama wanani twende tusome Mwanzo 1:1. Kwa nini ya utukufu ndio unashuka ya hapo juu unakataa?
Kabla moja subiri hapo hapo.
Kwa nini unakataa?
Naye neno tukauona utukufu wake, sio kama wa nani?
Sisi ndio tuliuona, lakini utukufu wa nani?
Utukufu wa nani?
Mwana pekee anatoka kwa Mungu, lakini hapo
Kwa hiyo kuna mwana aliyetoka kwa nani?
huyo mwana ni nani?
Sijui.
Haujui.
Kuna mwana aliyetoka kwa nani?
Sasa haujui, unakataa tukufundishe.
Haya, mpe sasa.
Haujui, unakataa tukufundishe.
Haya, mpe tena. 1:18. 18 kitabu cha Luka. 1:18 Luka.
1:18 Luka.
Hapa kutetea kwamba Yesu ni Mungu mbele yangu hamwezi. Hata mkiwa watu 40 hapo jipangeni. Hata mkiwa 60 jipange hapo. Hakuna. 1:18.
Zakaria akamwambia malaika.
Kitabu gani?
Luka 1:18.
Ngapi? Mathayo.
Mathayo.
1:18. Inasemaje?
Kitabu cha Mathayo 1 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mpe sasa. Nani anazaliwa hapo?
Anayezaliwa ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu kumbe kafanyeje?
Yesu kazaliwa, ndiyo kazaliwa.
Asante.
Lakini unatakiwa nisiweke, lakini
Lakini usiweke. Si andiko hiyo. Hiyo andiko limeweka lakini hapo. Andiko tuliyosoma imeweka lakini.
mimi siongei hauwezi ukachukua andiko moja.
Narudi kwako. Kwa hiyo kuzaliwa kwa, subiri.
Okay. Amezaliwa ndio.
Kuzaliwa kwa nani?
Sasa Yesu kazaliwaje?
Kazaliwaje?
Kazaliwa kama mimi.
Asante. Kuzaliwa kwa nani hapo?
Si Yesu kazaliwa, sijakataa.
Asante. Tunarudi kwako. Mungu huzaliwa.
Mungu anaweza kufanya chochote.
Mungu anazaliwa.
Mungu naye muomba anaweza kufanya chochote.
Kwa hiyo kwa imani yako Mungu pia anaweza zaliwa, sio?
Anaweza kaingia kwenye tumbo ya mwanamke na akatoka vile yeye anapenda huyo Mungu.
Inna lillahi.
Ndio.
Sasa endelea na andiko.
Ndio.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Endelea.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Twende.
Mariamu mama yake
Mpe Mariamu mama ya nani?
Mama yake ya Yesu kimwili, kiroho Yesu Mungu wa Mariamu.
Asante. Kwa hiyo kumbe Mungu ana mama.
Mungu alipo naona unisikilize na kujibu tu, na kujibu.
Nauliza Mungu, subiri kwanza. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Umekubali kwamba Mungu wako kafanyeje?
Yesu ni neno la Mungu lililovaa, ni neno la Mungu ndio lilivaa mwili.
Twende vizuri. Usiongeze kitu.
Lilivaa mwili.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Sasa
Wewe si umekubali Mungu huzaliwa?
Yesu anaweza, Mungu anaweza chochote.
Asante.
Ndio.
Mariamu mama ya nani?
Mama nani? Mama ya Yesu.
Asante. Kumbe Mungu ako na mama.
Ukipenda kuita hivyo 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 tu unaenda.
Nauliza swali dogo.
Kwenye hiyo context ya swali yako, ndio kwenye hiyo context ya nani yako hivyo tunaenda.
Mungu ako na mama? Mpe tena. Haya, mpe tena, endelea. Likiwa ndio.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Safi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Twende.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Safi. Na twende.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Mariamu mkeo.
Ndio. Mpe malaika wa nani?
Malaika wa Bwana.
Ambaye ni nani kwa imani yako huyo?
Malaika wa Bwana, malaika wa Mungu.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe malaika wa Mungu anamtokea nani?
Anamtakia Mariamu.
Huyo Mungu kwa imani yako ni nani?
Ni Yesu tu peke yake.
Kwa hiyo Yesu anamtokea mama yake Mariamu.
Tunamwamini, yaani anatakiwa ni wewe unatakiwa tukufundishe.
Inna lillahi.
Unajua wewe unachukua chukua vipande vipande.
Mpe aendelee sasa, mpe asome.
Sisi tunaamini kuna Mungu mmoja, ule Mungu anayejionyesha kwa utatu. Mungu huyu mmoja anajionyesha kama Baba, kama Mwana na kama Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Mungu haya, mpe sasa huyo.
Hiyo ndio imani yetu.
Anasema hiyo ndio imani yao. Mpeana maiki.
Ndio.
Anasema hiyo ndio imani yao, kwamba Mungu kwa imani yao anaweza zaliwa tena. Mungu kwa imani yao ako na mama, lakini ameshuka, anasema Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amehama. Qur'ani sura ya 5 yake ya 72. 5:72. Ramadhani uko wapi?
572.
5:72 Qur'ani. Hiyo imani ya kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sikize Mungu anasemaje? Aha.
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryamu.
Aha. Ndio. Hebu subiri, waliokufuru nyosheni mkono. Ikiwa kuna mtu amekufuru katika hiyo meza, nyosha mkono. Hebu angalianeni macho. Kama kuna mtu amekufuru hapo, nyosha mkono. Rudia aya ya Qur'ani inasemaje?
Bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryamu.
Bila wasiwasi. Safi. Hebu subiri, anayesema Yesu ni Mungu mkono juu. Unaona wakinyosha. Au majaketi una bei yake ghali huyo. Amepandisha majaketi, ndio maana siku hizi. Kama kuna mtu ako na imani Yesu ni Mungu, nyosha mkono. Angalia. Jamaa na vidole kubwa ananyosha zote tano. Nani ana imani Yesu ni Mungu? Sasa hebu nisomee Qur'ani ama niwahurumie. Nani katika hapo ana imani Yesu ni Mungu? Haya, mpe maiki. Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Pia wewe, mimi naitwa Charles.
Unaitwa nani? Una imani gani we?
Mimi wachana na imani juu, nimeona umekuwa moto sana.
Aha. Kawaida yangu hiyo.
Naona unaisema wewe sasa leo ni wewe.
Naam. Nimefika.
Kwanza tunataka tujue neno kwa Qur'ani ni nini.
Naam.
So naamini Qur'ani. Tusome Qur'ani, usiruke.
Sio mada yetu. Sio mada yetu.
Usiruke.
Hebu subiri.
Kwanza tujue neno, tukitoka hapo tuende kwa Yesu, tujue Yesu ni nani tukitoka kwa Qur'ani.
Nauliza tena mara ya mwisho. Nauliza mara ya mwisho. Nauliza mara ya mwisho.
Tusome Qur'ani 471 tujue.
Nauliza tena mara ya mwisho. Nauliza mara ya mwisho. Nauliza mara ya mwisho. Kuna mtu ana imani Yesu ni Mungu? Nyosha mkono juu. Ah, kuna mtu anakula miwa kule. Achana naye. Sasa narudi kwenu. Hebu sasa nitotie chuoni, nisikilizeni vizuri.
Na kusikiliza.
Hebu Qur'ani sura ya 42 aya ya 49 Qur'ani. Nionyeshe kitu.
Mbona unatoroka?
Sitoroke, hata wewe mwenyewe imani hiyo huna. Kama kuna mtu ana uthibitisho, wewe unataka kuuliza, soma.
Unatoroka kwa nini? Unatoroka kwa nini? Ulikuwa umekalia huyu kijana, saa hii nimechukua Qur'an umeanza kuruka.
Uko na andiko Yesu ni Mungu.
Nimesema hivi, kwanza tujue neno, tumerukaruka, tukimaliza neno tukuje tujue Yesu ni Mungu.
Hiyo ni yako. Hiyo utaenda kuuliza. Utaenda kuuliza. Haya, apeana maiki. Hiyo kaulize kwa ploti huko unakokaa. Hapa hatuendi hivyo. Kama kuna mtu anaandika Yesu ni Mungu, onyesha mkono. Si unaona wako wapi? Soma hiyo 42 49 Qur'an.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende. Aha.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake Mwenyezi Mungu. Endelea.
Anaumba apendavyo,
Mungu miongoni mwa kazi zake ni kuumba viumbe apendavyo. Endelea.
anampa mtakaye watoto wa kike
Anampa mtakaye watoto wa kike,
na anampa mtakaye watoto wa kiume.
anampa mtakaye watoto wa kiume. Subiri hapo hapo. Ndio maana kwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu, mama yetu Mariamu kwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu akampa kijana, yani Yesu, kwa sababu kazi ya kuumba kazi ni yake Mwenyezi Mungu. Anaumba Mwenyezi Mungu apendavyo. Akitaka kumpa mtu watoto wa kike anampa, akitaka kumpa mtu watoto wa kiume anampa. Ndio maana katika tumbo la Mariamu Mungu kwa kupenda kwake akampa kiumbe, akawa ni kijana ama mwanaume, bi maana Yesu. Biblia wewe unasemaje katika hili? Hebu nipigie kitabu cha Isaia 44:24. 44:24, kitabu cha Isaia. Hakuna mtu anauthibitisha kwamba Yesu ni Mungu hapa.
Kuliko ngojera na sarakasi hamna. Na kama kuna mtu anathibitisha, nyosha mkono. Wananyosha, sio vidole, nasema mkono. Inasemaje? Twende.
Leta nikuonyeshe, leta nikuthibitishie.
Kumewaka bana.
Leta mic.
Subiri wewe, utaangusha miwani.
Unaona unaogopa.
Hebu unaangusha miwani hiyo, utaangusha miwani. Haya, twende, inasemaje?
Isaia ngapi? Isaia ngapi mwalimu? 40.
Isaia 44:24. Wewe hapa muumi kitu. Yaani hapa hata mkiwa 60, mmoja mmoja na waramba, hakuna mtu atazungumza hiyo. Kitabu cha Isaia 44:24.
Inasema mwalimu, Bwana mkombozi wako,
Safi. Kwa mujibu wa Biblia inathibitisha Bwana mkombozi wako, ndiyo
yeye aliyekuumba tumboni,
yeye aliyekuumba tumboni.
asema hivi.
Subiri sasa. Kwa mujibu wa Biblia Bwana ndiyo mkombozi wetu, yeye aliyekuumba tumboni. Kwa hiyo kila aliyekaa tumboni ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yesu sasa, Yesu umekaa tumboni ama hujakaa tumboni? Kitabu cha Luka 1:26, kitabu cha Luka. Wanaangaliana macho, hakuna mtu anathibitisha hapo, ni kelele. Twende sasa, ehe.
1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
1:26 inasemaje? Mwezi wa sita, mwezi wa sita, sikilizeni. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Subiri. Wakati huo Mariam hana mimba. Hivi kuna mtu kweli akili yake iko vizuri kabisa anaweza kutamka Yesu ni Mungu? Mwenye akili timamu, mwenye akili ambayo haijaingia maji. Sikiliza andiko la Biblia. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu, hajafika kwa Mariamu. Sasa mtatuambia kati ya mimba na mtoto kipi kinatangulia? Mtasema ukweli hapo, kati ya mimba na mtoto. Na sioni hapo kuna mtu ana mtoto, sio? Labda wengine mtoto alitangulia kisha mama ukapata mimba. Kama iko hivyo sawa, lakini kama haiko, sikiliza haya hiyo inasemaje?
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu, ndio kwenda katika mji wa Galilaya, ndio jina la mji wenyewe ni Nazareti.
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Endelea.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu. Endelea.
jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Jina lake Yusufu, ndio. Twende, endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika sasa anaingia nyumbani, wakati huo Mariamu hana mimba. Kwa hiyo kwa imani yako, kama ukiwa na imani hiyo, kati ya Mungu na Mariamu, katangulia Mariamu kisha akaja Mungu, kwa sababu wakati huo inakuja taarifa ya mimba, wakati huo Mariamu hana mimba. Na wakati huo Biblia inasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi. Wakati huo Yesu hayuko tumboni, malaika anaripoti, anataka kuingia kwa Mariamu, anatoa oda, anamsalimia Mariamu, akamwambiaje? Twende.
akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema, ndiyo, salamu wewe Mariamu uliyopewa mimba.
salamu uliyopewa neema,
Wakati huo mimba bado haijachukuliwa. Sasa mtueleze nyie, mtueleze ukweli, mtueleze ukweli. Malaika katoka kwa nani? Kwa Mungu, anakuja kwa Mariamu. Wakati huo mimba hakuna. Wacha Yesu mimba, huyu mama hana. Wanaangaliana macho. Yusufu unaongea na mikono sana. Kisha angalia Yusufu, hizo vidole zako simchome huyu mwalimu wangu. Hujakata kucha. Twende sasa, inasemaje? Ehe.
Bwana yupo pamoja nawe.
Asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, ndio akawaza moyoni, hii salamu ninaipokea maisha yangu sijawahi sikia, leo napata salamu hii.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Salamu ni ya namna gani? Wakati huo mimba bado, wacha Yesu, mimba bado. Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Ndio, usio na wasiwasi Mariamu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Wewe Mariamu, kwanza wewe umepata bahati, umepata neema kutoka kwa Mungu. Ndio, tazama Mariamu, subiri, tazama, utachukua, utachukua, sio umechukua mimba, bado mimba haijachukuliwa.
Tazama, utachukua mimba kwa kuzaa.
Sasa ukisema Yesu ni Mungu, kwanza jiangalie akili yako iko sawa? Una matatizo kiakili? Mimba haijachukuliwa, mtoto hayuko tumboni, huyu mtoto unamuita Mungu. Endelea na andiko, twende.
Ndio kusema mwalimu.
Twende.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume
Wewe baada ya kuchukua mimba, wewe Mariamu utazaa. Wewe Mariamu utazaa mtoto mwanamume. Kisha hawa wanasema huyo mtoto ndio Mungu. Kwa hiyo Mariamu kamzaa Mungu kwa imani yao. Endelea.
na jina lake utamwita Yesu.
Jina lake mtoto huyo linatoka kwa malaika kwamba baada ya kuzaliwa mtoto ataitwa Yesu. Sasa ikiwa Yesu angekuwa ni Mungu, angekuwa kwanza kuripoti ni Mariamu, sio nyinyi mmekula ugali na omena hapo. Mariamu ndio angekuja na hii ripoti kwamba huyu mtoto baada ya kuzaliwa, malaika anathibitisha kwamba atakapozaliwa mtoto ataitwa Mungu, lakini Mariamu anapata ujumbe kutoka kwa Mungu. Baada ya kuzaliwa mtoto ataitwa Yesu. Endelea.
Nasema mwalimu, huyo atakuwa mkuu,
Ndio Mungu anasema hiyo taarifa ya malaika kwamba huyo akizaliwa atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu.
ataitwa mwana, ataitwa mwana wa aliye juu. Hiyo pia tuwafundishe. Yusufu naye na miwani zake. Hebu Abdurahmani uko wapi? Upo Abdurahmani, dakika 5 njoo. Kisha niwarudie hawa. Nipite na Yusufu na miwani zake hizo.
Kidogo anaenda ho he ho he eh? Nauliza
Ndugu yangu, muulize swali mjibiwe.
swali gani?
Uliza swali ujibiwe. Tuko hapa leo tukupige, unyoroke, utosheke.
Haya mpe, haya mpe. Sawa. Haya, toa hiyo swali Yesu, toa hiyo swali Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Eh.
Unataka kujua Yesu ni Mungu?
Toa, unasema nikuulize swali.
Tito 2:13.
Haya, toa. Soma tusikie. Tito 2:13. Haya, soma.
Inasema mwalimu, tukitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Eh. Ehe. Yaani tunatazama tu. Ehe.
Tukitazamia tumaini lenye baraka,
Mpatie kwanza. Wakina nani wanatazama?
Si ni watu?
Watu wanatazama nani?
Yesu Kristo.
Ni Mungu huyo.
So ngoja umemaliza andiko sikie.
Ngoja,
Wewe unataka aje?
tunaenda tukihojiana.
Tunahojiana nini?
Eh,
Soma andiko hizo, uniulize swali ni kujibu.
haya, mupe, endelea.
Hivyo
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ehe. Eh. Haya, mpe.
umesikia hiyo?
Nani Mungu?
So umesikia Yesu Kristo.
Oh, Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu.
Sawa. Haya, Mungu anakufa.
Unataka gani ingine tena?
Tulia, tulia. Yesu ni Mungu, si ndio?
Ukifikiria huyu akiogopa kutupea mic, unafikiria utatuweza?
Nyamaza, nyamaza. Au kuna kitu najua.
Ukiona anaogopa kutupea mic, anajua hapa ni moto.
Nisikize basi, nisikize.
Nikupee ingine?
Sikiza, sitaki kingine.
Nikupee ingine?
Tunaenda na hiyo. Hiyo yako. Nakuuliza Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Mungu anakufa.
Mungu mkuu.
Nakuuliza nini? Yesu ni nani?
Umeuliza unataka andiko gani?
Sitaki andiko yako.
Umesomewa?
Sitaki andiko yako.
Hapo uwezani nayo.
Wewe sikiza.
Acha nikupee mtu mwingine. Mimi huwezi ndili na mimi.
Kwa sababu gani unashindwa?
Acha nikupee mtu mwingine.
Hebu mpe mwalimu. Ngoja, sijakupa maiki wewe.
Naam.
Kuwa na heshima. 15:7 Mathayo. Soma hiyo. Sababu hiyo ndio wanapotea. Akiulizwa swali ho, ye, enda kwa pointi, jibu kama wewe ni mwanaume unasema Yesu ni Mungu. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Inasemaje?
17:5. 15:7.
15:7 Mathayo.
15:7 Mathayo.
Usinipoteze ba.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Hebu mpe.
Anayo.
Unaheshimu Yesu tu kwa mdomo. Ni Mungu, ni Mungu, mnafiki wewe. Mpe maiki, mpe.
Anasemaje?
Anasemaje? Kwani uko wapi? Uko hapa ama uko nje? Soma.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu
Ehe. Tulia. Hao wote ni wanafiki hawa. Wanasema Yesu ni Mungu na mwenyewe anasema si Mungu. Kama ni Mungu nakuuliza Yesu anakufa. Endelea.
akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa kina nani hao? Wanafiki wote hao. Wanasema hawa Yesu ni Mungu. Ehe.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Wako mbali na Yesu kabisa. Endelea.
Nami wanaabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Tulia. Wanaabudu yani wanafundisha mafundisho ya kibinadamu. Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana, yani hakuna kitu wako nayo. 7:7 hiyo Mathayo. Hawaoni uzima wa milele hao. Soma.
7:7 Mathayo haina sema mwalimu, eombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndiyo. Haya, kama wangekuwa naomba vizuri kweli wangepata, lakini wanaomba vibaya, wanaomba vibaya. Mwalimu, hebu nisomee. Yesu anasema yeye ni binadamu. Hawa wanasema ni Mungu. 1:49 Yohana. Wewe na Biblia tuamini wewe ama Biblia? Tuamini wewe ama Biblia? Soma hiyo.
1:49 mwalimu, 1:49 inasema, 49 inasema mwalimu, Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli.
Inasemaje? Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nimekuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndiyo, endelea. Ndiyo.
Akamwambia, amin amin nawaambia, utaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ndiyo. Ndiyo. Haya, tulia. Yesu mwenyewe anajishuhudia yeye ni mwana wa Adamu, na wewe unang'ang'ania ni Mungu. Sasa wewe na Biblia tuamini nani? Mpe.
Umesoma maandiko ama umeongea na mdomo?
Mpe, mpe arudie. Kwani uko wapi wewe?
Sikatai.
Mpe.
Mimi andiko nimetoa ikisema Yesu ni Mungu.
Tulia, tulia, tulia.
Ilikuwa andiko, ni kama hizi maandiko zenye unasoma.
Wewe. Haya, nikuulize wewe umetoa wapi?
Ni za uongo ama za ukweli?
Nakuuliza umetoa wapi?
Haya, tufanye hivi.
Sikiza.
Sikiza.
Wacha kwani
Tuachane na hiyo mada mwesani naye. Mimi ile kitu nasema tuende mada ingine.
ukienda hivyo hapa hakuna mjadala. Wewe umesoma kitabu gani?
Si nimesoma Biblia?
Na mimi? Na mimi?
Nimesoma ya Biblia.
Sasa katika ile yako unaitwa amini gani?
Situamini Biblia.
Tuamini Biblia.
Ya.
Biblia inasema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Na hii mpe arudie.
Hii yenye unasoma. Kuna mahali Yesu anasema mimi si Mungu.
Mpe arudie. Kwani uko wapi? Mimi naona uko nje, hauko hapo kwa muadhara wewe.
Haya, inasema mwalimu,
Wewe hauko hapa. Wewe hauko hapa ndani. Hebu soma.
Nathanaeli akamjibu, Rabbi.
Ama hata mwalimu, hiyo ni mrefu.
Nathanaeli,
Luka 6:3 mpe, hiyo ni fupi, hiyo ni mrefu. Luka 6:3.
Luka 6:3.
Soma hiyo. Hiyo ni mrefu, mimi naona anachanganyikana huyu. Soma hiyo.
Luka 6:3.
Soma hiyo. Mimi naona hiyo haelewi, ni mrefu.
Wanapiga kelele hapo.
Kelele tu ya bure. Hakuna kitu hapa.
Inasema mwalimu, Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilofanya Daudi alipokuwa na njaa?
Soma. 6:3 Luka wewe. Umesoma kitabu gani?
Luka 6:3.
Angalia. Kitabu gani unasoma?
Ndio mwalimu. Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo?
Hapana, hapana. Angalia kitabu unasoma wewe.
Luka
Luka.
6:3 6:3 6.
Nakwambia ngapi hiyo? Hapana, sio na sita.
Haya, turudie hiyo
Hebu rudia vizuri.
ya Yohana. Yule seremala mwana wa Mariamu.
Mwana wa nani? Ampe. Hiyo umesikia?
Ehe.
Inasemaje hiyo?
Umesema aje? Sijasikia. Huyu si Saramara.
Wewe una mchezo wewe. Acha. Wewe kama wewe siwezi dili na wewe. Wewe hata Biblia yako unakataa, hauna kitu, bure sana. Salamu alaykum warahmatullah. Waislamu, salamu alaykum.
Salamu.
Nimesimama hapa.
Twende mwendo gani? Mwendo kasi ama taratibu?
Mimi gari yangu iko na gia zote.
Wewe chagua, twende, mimi niko sawa.
1, 2, 3, 4 mpaka 5.
Unataka twende mwendo gani?
Ile wewe utaamua automatic.
Ile taamua.
Ile utaamua wewe.
Twende mwendo kasi.
Iko sawa?
Safi.
Mimi nitatoa andiko na
Uko na andiko. Nasema tena, uko na andiko. Yesu anasema mimi ni Mungu.
si Yesu anasema, umesema umeuliza nina ngoja, sikiza kwani umeuliza.
Narudia tena mara nyingine. Narudia tena. Narudia tena. Narudia, nisikilize swali. Okay. Ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ni
Si anasema Kuna andiko kwa Biblia inasema Yesu ni Mungu.
Subiri.
Wewe hata wewe nitakuuliza yako ya Qurani.
Unanitengenezea swali. Subiri.
Naam.
Unanitengenezea swali.
Tusibishane.
Narudia tena. Narudia mara ya mwisho.
Nasema andiko la swali lilikuwa kama nina ngoja usigeuze Kiswahili. Uliuliza nina andiko lolote kwa Biblia inasema Yesu ni Mungu, nikasema ninayo.
Sijasema hivyo.
Na ngoja.
Narudia tena.
Ngoja.
Peana maiki dakika moja.
Au kuuliza hivyo?
Peana maiki.
Ngoja, uliuliza aje?
Haya, peana.
Hajauliza hivyo.
Peana maiki.
Si hujauliza swali?
Peana maiki. Mimi ni mzee wa makelele. Unaona nataka kutengeneza swali. Nisikilizeni wote. Una andiko lolote ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ni Mungu?
Mungu.
Mpe maiki.
Nitakujibu, tutaenda hivyo na wewe pia nikuulize kwa ngoja pole pole, tit for tat is a fair game. Na wewe nikuulize kwa andiko yoyote mahali Allah anamwambia Muhammad. Sikiza, Allah anamwambia Muhammad, wewe Muhammad ni mtume wangu, mimi nitasilimu.
Haya, haya tayari mpe.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Uongo ya wewe.
Peana maiki sasa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Narudia tena, narudia tena.
Shut up.
Anajua, ananijua, sio kwamba anijui. Anajua anataka kutembea wapi, ndio anahama sasa. Baada ya kuinua mkono kukiri Yesu ni Mungu, ili tuthibitishe maneno yake, Yesu atamke kwa ulimi wake kwamba yeye ni Mungu.
Unatoroka. Unahepa yote, anahepa.
Kasema hapana, huko sitoenda. Nauliza sasa juu ya Allah, wapi Allah anasema Muhammad ni mtume wangu? Tutamsaidia, tutamsaidia hilo, lakini akiri kwa kinywa chake, hakuna andiko hata moja Yesu anatamka kwa ulimi wake kwamba yeye ni Mungu, hakuna, isipokuwa wababaishaji hao.
Lakini ajibu hii.
Sasa anauliza swali. Baada ya kuuliza swali, nisikilize hiyo sura ya 48 aya yake 29 Qur'an. Twende haraka haraka, twende.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ngoja, hatujauliza hivyo mwalimu, acha ukora.
Subiri hapo.
Mwalimu ni ukora. Nimekuuliza, sikiza, acha mambo ya mic. Mimi ni mwalimu, huyu ni mwalimu. Kwanza nenda chukua yake. Nimeuliza swali na nikakwambia nitasilimu. Nimeuliza hivi, nisikize mwanangu, naomba unipe andiko yoyote kwa Qurani. Sikiza vizuri, yangu ni very clear and short. Wewe umesema Yesu aseme, ukasema hakuna. Sitaki maelezo, ninakuuliza hivi, mwalimu, naomba andiko yoyote kwa Qurani kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 114 zikiwa aya 6636. Allah aseme, Allah mwenyewe aseme Muhammad ni mtume wangu. Sitaki ati Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Peana maiki. Peana maiki.
Huyo si Mungu anasema.
Haya, peana maiki.
Toa niende msikitini.
Chukua maiki msomaji. Msikitini, msikitini saizi usiende. Nasema tena, wizi wa viatu umepungua. Hatutaki kuongeza watu tena tuibiwe viatu. Tulieni mahali mko kanisani, mwingie na viatu vyenu. Nani anauliza juu ya viatu? Hiyo haina shida. Hakuna andiko ndani ya Biblia Yesu anatamka kwa ulimi wake kwamba yeye ni Mungu. Sikiliza vitu hivyo sasa. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 15:24 Mathayo. Sikiliza Yesu anasemaje. Wewe ulikuwa unamwangalia bayo hapa, nimerudi sasa.
Wewe nataka kubadilisha mada.
Sikiliza vitu hivyo. Inasemaje?
Shetani.
Aya 20 nasema mwalimu.
15. Aha.
Akajibu akasema,
Shetani huyu.
Yesu akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
subiri sasa. Yesu akajibu. Huu ni ulimi wa Yesu. Baada ya kujibu Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kondoo waliopotea kwa nyumba wa Israeli.
Kwa hiyo Yesu anajijua kwamba katumwa kwa kondoo waliopotea. Nani kamtuma? Ni Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 22:2, kitabu cha Matendo ya Mitume. Niwapatie vitu mvisikilize vizuri. Yesu hakuna mahali anaweza kuwa Mungu, wala mpango wa Mungu hana. Sikiliza vitu hizo. Aha.
Nasema mwalimu 22:2, waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania.
Safi. Inasemaje? Aha. Mnasoma ngapi?
22:2,
Ufunuo wa Yohana 1:1, twende.
Ufunuo wa Yohana 1:1
1:1, Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Hapo mtaumia sana, nakuja hapo. Inasemaje?
1:1, Ufunuo wa Yesu Kristo
Inasemaje? Ufunuo wa Yesu Kristo.
aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake, aliyopewa na Mungu.
Rudia tena. Rudia andiko.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kwa hiyo kuna ufunuo Yesu aliyopata, na huu ufunuo ameupata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Leo hawa wanasema wewe ndio Mungu. Sio kweli.
Wewe 17:1 Mathayo. Kitabu cha Yohana 17:1.
Yohana
Yohana 17:1. Hapo amechezea nyuki.
17:1 inasema mwalimu, maneno haya aliyasema Yesu
Twende hivyo hivyo, ehe. Safi. Sasa kuna maneno anayesema Yesu, ndio nikamtaka andiko. Wapi Yesu anathibitisha kwamba yeye ndio Mungu? Sasa yasikilize maneno anayosema mwenyewe Mungu Yesu. Kuna maneno anasema Yesu, anasemaje? Twende.
akainua macho yake kuelekea mbinguni
Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasemaje?
akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Akasema, Baba. Subiri, wakati Yesu anasema maneno hayo, Yesu ako duniani, anaelekeza macho yake juu mbinguni, anamlilia Baba, anamwambia Baba, saa imekwisha kufika.
Saa imefika.
Endelea.
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe,
Wewe usirudie, twende. Saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Endelea.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ndio. Nenda tatu hapo hapo.
Tatu inasema mwalimu,
Ndio. Twende.
uzima wa milele ndio huu,
Yesu anafundisha watu uzima wa milele, anawaambia uzima wa milele ndio huu.
Ndio huu akujia wewe.
Kwanza ukujue wewe,
Mungu wa pekee wa kweli.
pekee wa kweli
wewe ndio Mungu wa kweli na wewe ndio Mungu wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyomtuma.
Allahu akbar.
Yesu katuma na Mungu. Nyie mnasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Nenda 9 hapo hapo niwatie raha.
Toa Yesu ni Mungu.
9 twende.
Mimi nawaombea hao,
Yesu, kuna watu wanaombea kwa Mungu, wanaombea hao ndio hamuombee ulimwengu, nyinyi ndio mnamuita Mungu na matatizo.
siwaombei ulimwengu.
Yesu hawezi kuwa Mungu, wala sifa ya kuwa Mungu hana. Hebu msikilize 27:45 kitabu cha Mathayo. Twende sasa, ehe, nakupa maiki unatetemeka. Twende kitabu cha ngapi?
Mathayo 29
27:45.
27:45
Twende.
45 nasema mwalimu,
27:45 Mathayo.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Tangu saa 6 nchi yote ilikuwa imejaa giza. Twende hata saa 9.
hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Na kama saa 9, subiri sasa, kuna sauti inapazwa hapo. Nataka hawa wachungaji wasikilize maneno. Yesu anapaza sauti yake kwa nguvu. Kwa hiyo maneno haya yanatoka katika kinywa cha Yesu. Ndio nikamuuliza swali kijana, una andiko lolote Yesu anasema mimi ni Mungu?
Mungu.
Anataka atengeneze swali, hutomtengenezea swali. Sikiliza maneno haya. Yesu anasemaje? Twende.
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi,
Akisema nini?
Elohim Elohim lama sabaktani.
Yesu anasema Eloi Eloi lama sabaktani.
lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wangu, Mungu wangu,
Yesu anasema ako na Mungu wake, anasema Mungu wangu, Mungu wangu,
mbona ananiacha?
mbona umeniacha?
mbona umeniacha?
Ai, maskini hawa.
Jamaa wanasema hao ndio Mungu,
Gala wallahi maskini.
hao ndio wanasema Yesu ndio Mungu.
Hakuna kitu.
Yesu hawezi kuwa Mungu. Ndio nimetoa andiko, Yesu kazaliwa na mwanamke. Je, mna uthibitisho Yesu Mungu anaweza zaliwa? Wanaangaliana macho.
Haya,
1:42, we 2:42 kitabu cha Luka 2:42 Luka. Kisha nirudi katika andiko alilotoa kaka kwenye kofia huko. Kitabu cha Luka 2:41 anzia.
2:41 Kitabu cha Luka nasema mwalimu, 41 nasema basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Inasemaje? Aha. Twende. Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka, ndio.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Aha.
Na alipopata umri wake miaka 12
Sasa kwa imani yao hawa, Yesu ana umri wa miaka 12. Kwa hiyo kwa imani hawa jamaa, Mungu wao kuna mahali alikuwa na umri wa miaka 12, kitu ambacho akiingia akilini.
wakati Mungu wao.
Yaani Mungu awe na miaka 12, Mungu awe na miaka 12. Kuna watu wako na midevu meupe pale, bimaana wamemshinda Mungu umri kwa wakati huo.
Wewe tengeneza wewe,
Inna lillahi, haingii akilini.
aina ile rajiun.
Ndio nasema mtu mwenye akili timamu hawezi kujaribu kutamka kwamba Yesu ni Mungu. Endelea, twende sasa.
basi jibu swali wewe, wacha ndomo.
Wacha ikuume hii, twende,
Walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
endelea. Ndio. Subiri. Yule mtoto Yesu alibaki nyuma Yerusalemu. Kwa hiyo kwa imani yao kuna wakati Mungu wao alikuwa mtoto. Hiyo inaingia akilini. Kwa imani yao hawa, kuna wakati Mungu wao alikuwa mtoto. Endelea.
Na wazee wake walikuwa hawana habari.
Kisha kuna wazee wake. Kwa imani ya hawa jamaa, huyo Mungu anaomwabudu ako na wazazi wake, walikuwa hawana habari. Endelea.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu
Safi. Endelea. Ndio. Ehe. Walipomkosa Yesu wamerudi katika mji wa Yerusalemu huku wakimtafuta.
huku wakimtafuta.
Endelea.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni
Baada ya siku tatu wakamuona Yesu hekaluni.
ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ndio. Endelea.
Nao wote katikati ya walimu walimsikia, walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Safi. Endelea.
Na walipomwona walishangaa.
Walipomuona walishangaa. Kwa nini?
Naye mama yake akamwambia,
Subiri. Naye mama yake Mariamu anamuuliza Yesu akiwa hekaluni. Kwa hiyo kwa imani hawa Mungu anaomwabudu ana mama. Inaingia akilini hiyo? Yaani Mungu anaomwabudu hawa ako na mama yake ambaye ni Mariamu. Endelea sasa, twende.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Nini? Mwanangu. Tena mama yake angemuita Mungu kwa sababu ndio amemuona kwa macho. Nyinyi mmemuona kwa picha hizi zinauzwa 50 50 hapa. Mama yake anamjua mtoto akamwambia mwanangu, sio Mungu. Nyinyi leo mnamuita Mungu. Endelea. Endelea. Ehe.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama. Tazama baba yako na mimi ndio walikuwa wakimtafuta Yesu kwa huzuni. Hawa ndio wanamuita Mungu. Lakini kijana katoa kitabu cha Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Kasema kwa andiko hili Yesu ndiyo Mungu mkuu. Sasa nikufundishe wewe kijana, aliyesema maneno haya ni Paulo. Narudia tena, Tito 2:13 uliyosoma ni maneno ya Paulo. Paulo anathibitisha kwamba Yesu ndiyo Mungu mkuu na ndiyo mwokozi wao. Kanipa mkono kijana, akasema kweli hiyo umetoa. Tito 2:13 inasema hivyo.
Mwalimu,
Sijakupa maiki.
nakuomba hivi, tufuzane polepole.
Hebu peana maiki. Haya, peana maiki.
Unifunze nikufunze.
Ah, subiri. Wewe utanifunza nini wewe? Kusema kweli na kofia yako hii. Mimi utanifunza kitu wewe? Huwezi kunifunza chochote. Paulo anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Hayo ni maneno ya Paulo. Na Paulo hatuna shida naye.
Nataka ya Yesu.
Hatuna shida na Paulo, tunajua tatizo lake. Tumuulize Yesu sasa. Kwa andiko aliyotoa kijana anathibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Wewe Yesu unasemaje? 14:28 kitabu cha Yohana. Tunamuuliza mwenyewe mshukiwa. Hatumuulizi Paulo katika hilo. Wakati wa Paulo Yesu hakuwa. Paulo ameshiba ugali wake, anasema yake. Sikiza Yesu anasemaje?
Inasema mwalimu, 14:28.
Twende 28 Yohana.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia.
Ndio. Rudia tena.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Mlisikia kwamba mimi niliwaambia. Endelea.
naenda zangu tena naja kwenu.
Nenda zangu. Tena mimi Yesu naja kwenu. Endelea.
Kama mngalipenda
Kama mngenipenda.
mngalifurahi, kwa sababu
Subiri. Kama mngenilipenda, kama mngenipenda mngefurahi. Naomba unampenda Yesu mkono juu. Wananyosha kwa unyonge, hali mbaya. Naomba tena kwa mara ya mwisho, vijana, hebu rudi hivi niwaone mimi sura zao hapa.
Sisi Waislamu.
Wakikasirika, we rudi nyuma hapa, rudi nyuma kabisa, we rudi nyuma, rudi nyuma kabisa, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Naomba unampenda Yesu nyosha mkono.
Sini sisi Waislamu.
Wanaompenda, si unaona hata hawapendi. Rudia andiko hilo, rudia tena, inasemaje?
mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ehe, mimi nawaambia safi, kama mngenipenda
Kama mngalipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
mngefurahi, kwa sababu mimi Yesu naenda.
Naenda kwa Baba.
Sikilizeni hapo, mimi Yesu naenda kwa Baba. Haya maneno Yesu anasema duniani, anawaambia watu kama mngenipenda mngefurahi, kwa sababu mimi Yesu naenda kwa Baba.
Naenda kwa Baba.
Endelea.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko mimi. 8:40 Yohana, harakisha.
Nani
8:40 Yohana. Nikiwapa maiki mnaniangalia macho. Sikilizeni mafundisho hayo. 8:40 Yohana. Twende.
inasema mwalimu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia.
Rudia tena. Lakini sasa subiri, umesoma vibaya, rudi kwa pointi. Rudi kwa pointi.
Nenda mwalimu.
Wewe twende hivyo hivyo.
Lakini
Lakini sasa safi.
sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye
Mutu.
Subiri, Yesu anajitambua.
Mimi ni mutu.
Yesu anasema kwa ulimi wake,
Mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mimi
Kwa hiyo kwa imani yenu kama Yesu ni Mungu, Yesu anatafuta kuuliwa na viumbe vyake. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Kwa hiyo Yesu anajifahamu kwamba yeye ni mtu. Maliza. Ehe.
Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Mtu ambaye tena mnatafuta kuniua kwa sababu nimewaambia iliyo kweli. Ndio kumbe anataka kumuua kwa sababu ya kuzungumza ukweli.
niliyoisikia kwa Mungu.
Huu ukweli Yesu ameusikia kwa Mungu.
anasikia kwa Mungu.
Hawa anabana pua, anasema Yesu ndio Mungu. Hebu tingisheni vichwa kwanza. Tingisha hicho kichwa chako, kiko sawa? Kina kitu ndani. Yesu anasema anatafuta kuniua. Tena Yesu anasema mimi ni mtu, au anasema kwamba Yesu sio. Wewe kitabu cha Hesabu 21 23 19. Twende. Mimi nawapeleka hivyo, hawa hawana kuangalia. Hesabu
Hesabu ngapi mwalimu?
21:19, twende.
21
23 23:19 Hesabu. Tulieni hapo mpate dozi. Inasemaje? Hapo mwanzo kuweka mdundo, ni mdundo unataka gani?
Chomeka ukitaka, asirike ukitaka.
Utaniangalia macho. Twende.
21 23 nasema mwalimu.
21 23 19.
Lakini
23:19.
23:19
Kitabu cha Hesabu inasemaje?
Mungu si mtu, Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu
Rudia tena. Rudia tena. Safi. Maliza. Wala Mungu si mwanadamu ajute.
ajute.
Kwa hiyo Mungu sio mtu. Mungu sio mtu kwa mujibu wa Biblia. Mungu sio mwanadamu kwa mujibu wa Biblia. We, Matendo ya Mitume 5:31. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu. Ikiwa ni Muislamu nyosha mkono. Waislamu mkono juu. Kuna mtu ananilegeza mimi hapo. Hajazaliwa. Waislamu mkono juu.